Kizuri kwenye maisha kama uhakika. Uhakika kwamba sasa hivi tozo zimepunguzwa. Najua ilikuwa inakusumbua sana, lakini sio tena. Na kikubwa zaidi ni kwamba M-Pesa imeitika, my friend. Ukiamua, sorry kiti, kutuma au kupokea pesa kupitia M-Pesa, basi unaweza ukawa wewe ni moja kati ya wale ambao wana bahati sana, maana kila wiki tunatoa bodaboda 4 na bajaji hiyo moko, kisha kuna full tanki 10. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuangalia. Karibu sana kwenye episode ya kwanza ya M-Pesa Imeitika. Unakumbuka mara ya kwanza ulinisikia nimesema bodaboda 4 na bajaji 1 kila wiki na full tanki 10? Ulinisikia vizuri sana, ila kuna kubwa kuliko, na kubwa kuliko ni mjengo, ndugu yangu. Ehe, ambao ndugu zetu wa GSM Home watahakikisha haukai tu kwenye kijumba, unakaa kwenye nyumba ambayo ina kila kitu ndani yake. Wote tunafahamu hakuna mtu ambaye anauza fanicha nzuri Tanzania nzima na pengine Afrika Mashariki na pengine Afrika nzima, sina uhakika kuhusu dunia, na pengine dunia nzima zaidi ya GSM Home. So ukijishindia hiyo nyumba, ambayo huyo ndo mshindi wetu mkubwa, basi GSM watamaliza kila kitu. Hapa ninapokuambia hiki nilichokalia naweza nikaondoka nacho, maana ni begani tu chap. Wiki hii ndio ilikuwa wiki yetu ya kwanza ya draw ya kuwapata hao washindi wa kwanza wa wiki yetu ya kwanza. Je, wewe ni mmojawapo? Inawezekana umebahatika tayari. Basi twende tukaangalie wiki hii hiyo draw iliendaje.
Halo?
Hello.
Naongea na Adela Modesta.
Ndio.
Upo maeneo gani?
Arusha.
Na wewe ni mmoja wa washindi wetu siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Adela, umefanikiwa kuwa mmoja kati ya washindi walioshinda bodaboda kutoka M-Pesa. Hongera sana.
Serious?
Kweli kweli.
Asante.
Halo?
Hey.
Anaitwa Idris Sultan kutoka M-Pesa.
Sawa.
Nazungumza na Mahmud, si ndio?
Ndio, unazungumza na Mahmud.
Bwana Mahmud, umeshinda bodaboda.
Mpya.
Bro, you can't be serious, man.
Niko serious sana ndugu yangu, niko serious.
Basi shukrani kaka.
Hongera sana bwana.
Shukrani kaka.
Asante sana mama.
Hey.
Mimi naitwa Salama, napiga simu kutoka M-Pesa. Na wewe unaitwa nani?
Mwanaisha.
Mwanaisha, unaongea kutoka wapi?
Niko Arusha.
Okay, sawa. Sisi kama M-Pesa tuna kampeni yetu mpya kabisa kwa watu ambao wanatumia M-Pesa yao kufanya mambo mengi, miamala, kutuma, kupokea, kununua. Sasa Mwanaisha, nilikuwa nataka nikupatie zawadi yako. Uko tayari? Zawadi yako ni bajaji. Piga kelele kwa nyonyo yake. Wewe.
Hello.
Stanley, mambo vipi?
Safi.
Unaongea na Frederick Mwamiala kutokea M-Pesa Tanzania. Una hali gani sasa hivi?
Salama kabisa.
Sasa Stanley, wewe umebahatika kuwa mshindi wetu wa kwanza kwenye kampeni hii wa kujishindia mafuta full tank.
Mafuta full tank.
Full tank tunakuwekea Stanley. Sijui una chombo cha aina gani?
Nina gari.
Unavyohisi Gari yako itakuwa ina lita ngapi hiyo?
Gari ndogo ya Opa. Sijawahi kujuaga. Labda niulizie.
Basi Stanley, siku tutakapokuja kukabidhi zawadi yako tukiwa wote hapo Arusha, tutajua na tutalijaza mpaka mwisho. Hongera sana.
Asante boss.
Tumetoka kukamilisha draw ya kwanza ya kampeni yetu kubwa kabisa ya M-Pesa Imeitika, ambapo tumetoka kupata washindi mbalimbali ambao wamejishindia zawadi kabambe. Tumepata washindi wanne ambao wamejishindia zawadi ya bodaboda mpya. Tumepata mshindi mmoja ambaye amejishindia bajaji mpya kabisa, dada kutoka mkoani Arusha, na tumepata washindi 10 ambao wamejishindia zawadi ya Wese Full Tank. Na hawa wote wameshinda kutokana na kutumia M-Pesa kwa tozo ambazo zimepunguzwa, na wameshinda kwa kufanya miamala yoyote ya M-Pesa. Kwa hiyo mteja yeyote wa M-Pesa popote ulipo Tanzania, cha kufanya wewe pia unaweza kuwa mshindi. Hii ilikuwa ni wiki ya kwanza.
Lakini tuna wiki 7 zingine mbele ambapo utakuwa na nafasi ya kujishindia zawadi kama hizi, bila kusahau zawadi kubwa kabisa ya mjengo mpya kabisa ambao umewekwa furniture zote kwa kushirikiana na GSM Home. Unachotakiwa kufanya ni kutumia M-Pesa kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, au kutumia M-Pesa app na kufanya muamala wowote wa M-Pesa, iwe ni kutuma pesa, kupokea pesa kutoka bank au kutoka mitandao mingine, kufanya huduma za malipo ya bili na huduma mbalimbali, kutumia huduma za kifedha, kutumia huduma za Vodabima na kadhalika. Yote hii itakupa point ambazo zitakuwa zinakuweka kwenye draw ambazo tunazifanya kila wiki, ambazo zitakupa nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali.
Nyie, M-Pesa imeitika. Asikwambie mtu mwingine kitu chochote. Na kama bado hujaanza kufanya miamala yako kupitia nyota 150 nyota 00 alama reli au kutumia app yetu ambayo ni Slick, mwanangu unapitwa. Sasa sisi hatuna shughuli ndogo. Tulipomfahamu sasa nani, yuko wapi, kina nani ndugu zake, ilibidi tumfate. Na tukimfata hatumfati tu hivi, tunamfata na msafara. Mji wote unawaka moto, kila mtu lazima ajue tumefika na tumekuja kutoa mambo mazuri. Hebu tukaangalie huko kuliendaje. Para yuko huko, Para. Sorry, Idris Sultan, my brother.
Asante sana Salama. Si shida kuwa kipara katika hii. M-Pesa imeitika Arusha na sasa nimefika hapa kuweza kuleta zawadi nyingi sana. Nikiwa na mapikipiki amepata washindi wengi kutoka Arusha, nikiwa na bajaji ambayo imepata mshindi anaitwa Mwanaisha Nyonyo. Na huyo naye pia ametoka Arusha. Pia kuna nyumba ambayo bado haijapata mshindi mpaka sasa hivi, na kama ingekuwa imepata mshindi basi tungekuja na lijumba letu hapa tukaja kufika tukaja kumkabidhi mwenye lijumba lake akaondoka nalo. Mimi naitwa Idris Sultan. Sasa ndo tunaelekea nyumbani kwake kwenda kupiga naye story chache kabla tujamkabidhi bajaji yake na kuweza kujua anajisikiaje. Tunaelekea kwake sasa. Huyu anaitwa Mwanaisha Nyonyo. Arusha imetwita, M-Pesa imeitika. Miamala iendelee.
Imeitika hiyo. Imeitika hiyo.
Ndo nimefika Arachuga huku chini chini kabisa kwa Mrombo, kwa mshindi wetu wa bajaji anaitwa Dada Mwanaisha. Dada Mwanaisha, umefanyaje sasa wewe kuweza kushinda hii zawadi ya bajaji?
Be. Ni natumia M-Pesa. Naitumia kwa kutuma hela na kutoa.
Oh, umefanyaje wewe mpaka upate? Au unatumia sana?
Ndio, nilikuwa natumia, natumia hela natoa.
Maana hapa tunaelekea kwenda kukupatia zawadi yako ya bajaji.
Ndio.
Umepanga utafanyia nini?
Naifanyia biashara. Nitaendeshea biashara zangu maana nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo.
Una watoto wangapi?
4.
4.
Ndio.
Labda sasa kama mimi hapa na mimi nataka nishinde kama wewe. Unanishauri labda nifanyeje fanyeje?
Nakushauri endelee kutumia M-Pesa.
Kawaida tu, hamna hata ujanja ujanja.
Hamna ujanja.
Basi asante. Na mimi nitawaambia mmeshaambiwa huko jamani, muendelee tu kutumia.
Imeitika hiyo.
Zawadi hii nimeshinda kutokana na miamala ambayo naifanya kwenye M-Pesa. Natumia sana M-Pesa.
Ni kitu cha ukweli. Nilikuwa naona ni ndoto lakini ni ukweli, imetokea. Nimepata pikipiki, nimekabidhiwa ufunguo pikipiki hiyo hapo ninayo.
Kwa kweli nitaitumia kwa ajili ya biashara ili kuweza kuongeza kipato kwa sababu mimi ni kijana.
Najisikia furaha na nitaitumia bajaji yangu kwa kufanyia biashara. Nawaambia waendelee kutumia miamala ya M-Pesa kwa wingi, kwa kutoa, kutuma, kununua luku, na wenyewe watapata zawadi kama nilivyopata mimi.
Tumegawa zawadi za washindi ambazo ni bodaboda na bajaji katika kampeni yetu M-Pesa Imeitika.
Vodacom kupitia kampeni yake ya M-Pesa Imeitika imedhamiria kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja na watu wengi, pamoja na kutoa zawadi hizi bajaji pamoja na pikipiki, lakini pia kuhakikisha kwamba dunia inaenda kidijitali.
Tabasamu juu ni meza ya mabradha. Toto mbili tatu kutia ladha. Daraja mbili ngalelo, daraja ile wadani masoro. Daraja mbili ngalelo, daraja ile wadani masoro.
Nyie M-Pesa imeitika.
Na tukisema imeitika, imeitika kweli kweli. Shughuli ya A-Town umeiona. Na wewe pia unaweza ukawa ni mmoja kati ya wale ambao watajishindia kila wiki boda boda 4, bajaji 1. Na ukipigiwa simu na 0754 100 100, pokea. Usijitie shughuli nyingi ambazo huna. Shughuli tulionayo ni kuhakikisha tunajishindia. Mwisho wa siku mjengo ambao GSM Home wanakuwa wameshamaliza. Jamani, M-Pesa kiboko. Hivi nani anaosha vyombo? Maana sio mimi. Siwezi osha.
Msaada nauhitaji sana. Inawezekana mimi nikaupata. Unakati mimi naomba msaada sasa hivi.
Kupitia kampeni yetu ya Twende Mjini, mimi ni muongo. Na huwezi kuamini, hii kitu haijafunguliwa. Moze, naomba uhakikishe hii glasi inaoshwa. Ehe, sasa